Guys, so I've been going through a lot. Nimekuwa nikienda go through vitu mingi kwa maisha yangu, vitu mingi sana. Hata sahii vile unaniona hapa, wameshatoa kidney yangu mbili, nimebaki na nusu. Siko vizuri na niko kwa hospitali. So ninaomba kama watu wanaweza kunisaidia, nisaidike kidogo tu kidogo tu. Naweza kuweka hapo si namba yangu kama unaweza kunisaidia, kwa sababu mimi nimesaidia watu wengi hapa kwa social media, nimesaidia so many people, watu wengi sana. So nilikuwa tunaomba kama inawezekana nisaidike kidogo juu hii shida vile ilianza si hata na shida na pombe hivyo vile mnafikiria. Si kama ni liver juu kama ni kidney mbili zimeshatolewa yote, na hiyo kidney stone pia nilitoa kwa chai. Daktari alipika aliniambia nikunywe chai, ndio hii chai yenye nilikunywa yote nimwaga ikatoka hapa yote. Hii ni kidney, hii ni kidney stone yangu yote ilitoka hapa vile nilikojoa na hii ndio makojo yangu. Hii yote ilikuwa na kidney, hii yote ilitoa makojo, ilitoa kidney stone yote, kila kitu ilitoka hapa, yote iko hapa. Hata ni hivi evidence ndio hii iko hapa. Na kidney zangu sina zote mbili zilitolewa, hakuna hata moja. So zote mbili zilitolewa na inafaa kuwa eti inakaa hospitali napelekwa vile tunapanga saa hii ni kama inawezekana TikTokers wanisaidie tuanze polepole. Nitaanza na kama niko na shida ya liver kidogo kidogo, nitaongezea kidogo ikuwe na shida ingine ya kidney nitaongezea kidogo, ikuwe eti sina appetite. Hapo pia katikati tunaweza ongeza ikuwe ninaenda rehab. Juu vile tulipiga hesabu mimi na marafiki zangu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nimekuja tu kuambia mimi pia ni mgonjwa. Sijakuwa sawa sana, kisukari pia, kisukari. Sijakuwa. Nimekuja kuambia sijakuwa sawa, nimekuwa mgonjwa kidogo. Sijakuwa siko sawa, nimekuwa siko sawa, siko. Daktari walisema Niko na shida ya kisukari. Daktari walisema niko na shida ya kuliko shida ya walisema niko na shida ya kabisa. Walisema niko na shida na kifua yangu kidogo, lakini walisema ni hata kama ni sigara nikuje tu kidogo. Walisema hata kama niko na shida ya kukohoa nikunywe tu sigara. Niendelee tu kukunywa sigara hata kama niko na shida ya kifua. Walisema madaktari wote wawili ambao nilipita kwao wote walisema hata kama niko na shida ya kifua nivurute tu bangi, nivurute tu sigara kidogo kidogo, nikiendelea tu. Madaktari wote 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 walikubaliana. Juzi hivi majuzi nilikuwa na shida ya kisukari, nikakuwa na shida ya kisukari, mnaona, nikapewa madawa zote zote, kila kitu. Kwa maneno ya SHA, kwa wale wanauliza maneno ya SHA, sijui kama, hebu nipige simu kama hiyo SHA iko, hiyo SHA mumesema ni iko kwa M-Pesa. SHA iko wapi? Mlisema SHA iko wapi? Iko na Chinedu ama iko na nani? Oh, daktari wangu, hello. Daktari. Iwacho niki, iwacho nati gi SHA guys. Guys. Koro ka daktari owacho ni mondo ati kata gi SHA yawa, to koro atim nang'o yawa? En ang'o ma koro timore yawa ma koro daktari owacho ni mondo ati kata ni daktari no nowacho ni SHA ok ti. Ni mana ni daktari ni osiptal ni. Chinedu. One wanyisu, we mondo anyisu. We mondo Hivi majuzi daktari alisema niko na shida pia ya kisukari, lakini hakuniandikia kwa makaratasi yoyote. Alafu nikaenda kupima mimba, daktari alisema watani admit tu, lakini ile shida niko nayo ni mabaki ya chakula yenye nilikuwa nimewacha hapo kwa meza, ndio nilikuwa nimepanguza meza vizuri. Lakini daktari alisema naweza kuendelea tu kukunywa si mbaya, kwa sababu hiyo liver sio shida kubwa sana. So kwanza nakuja kidogo, na ngoja, wacha niongee na daktari dakika kidogo, nakuja, ngojeni kidogo, nakuja. Daktari ananingoja. Haraka. Daktari nakuja. Daktari. Daktari.
Daktari alisema siko mbaya sana, ni tu, shida tu ya pombe kidogo. Sasa daktari alisema siko mbaya sana, naweza endelea tu kukunywa. Kidney si mbaya vile. Yeah, guys, so I've been going through a lot. Nimekuwa nikienda go through vitu mingi kwa maisha yangu, vitu mingi sana. Hata sahii vile unaniona hapa, wameshatoa kidney yangu mbili, nimebaki na nusu. Siko vizuri na niko kwa hospitali. So ninaomba kama watu wanaweza kunisaidia, nisaidike kidogo tu kidogo tu. Naweza kuweka hapo si namba yangu kama unaweza kunisaidia, kwa sababu mimi nimesaidia watu wengi hapa kwa social media, nimesaidia so many people, watu wengi sana. So nilikuwa tunaomba kama inawezekana nisaidike kidogo juu hii shida vile ilianza si hata na shida na pombe hivyo vile mnafikiria. Ita shi, ili, si kama ni liver juu kama ni kidney mbili zimeshatolewa yote, na hiyo kidney stone pia nilitoa kwa chai. Daktari alipika aliniambia nikunywe chai, ndio hii chai yenye nilikunywa yote nimwaga ikatoka hapa yote. Hii ni kidney, hii ni kidney stone yangu yote ilitoka hapa vile nilikojoa na hii ndio makojo yangu. Hii yote ilikuwa na kidney, hii yote ilitoa makojo, ilitoa kidney stone yote, kila kitu ilitoka hapa, yote iko hapa. Hata ni hivi evidence ndio hii iko hapa. Na kidney zangu sina zote mbili zilitolewa, hakuna hata moja. So zote mbili zilitolewa, na inafaa kuwa eti inakaa hospitali napelekwa vile tunapanga saa hii ni kama inawezekana TikTokers wanisaidie tuanze polepole. Nitaanza na kama niko na shida ya liver kidogo kidogo, nitaongezea kidogo ikuwe na shida ingine ya kidney nitaongezea kidogo, ikuwe eti sina appetite. Hapo pia katikati tunaweza ongeza ikuwe ninaenda rehab. Juu vile tulipiga hesabu mimi na marafiki zangu tunaona kama TikTok tukiwaendea tutapata kitu kama milioni 3 hivi, na ile kitu inaweza kusaidia sana sana ni kuongezea story ya India, yani referral. Yani lazima nimekuwa referred nitoke kwa kile kliniki ya pale Kitui, nitoke Kitui nikuje Mama Lucy, nikitoka Mama Lucy niende Kenyatta, kutoka Kenyatta kabla nifike Kenyatta nifike KU, kutoka KU nifike Kenyatta. So nikifika Kenyatta hapo msijali hata mkiona nikitetemeka mjue ni baridi. Baridi huwa inani kwenda kidogo tu, lakini kwa hiyo baridi bado nina kajaidi kidogo, si mbaya. Hata nikiweka hivi si mbaya sana, naendelea tu nayo. Hii inakuanga dawa yangu nzuri sana, niko tu sawa. So tulipiga hiyo hesabu tukaona tukitoka huko tupitie hata Mama Lucy pia saa ingine dakika kidogo, alafu tupite huku. Ile hospitali ya mwisho yenye tunaona tufike ni India kama inawezekana, na niko na mtu mwenye anaweza kunisimamia huko India. Mwenye anaweza kunisimamia India ni Karangu. Hiye Njugu Karanga. Njugu Karanga anaweza simamia hii maneno ya India kwa sababu vile tulipiga hesabu yetu, naona tukitembea maybe kwa ma platform kama platform tatu juu Sunday Shida yenye ilifanyika kwa uso yangu, kwa wale wanauliza shida ya uso yangu, unaona ule mama mwenye huwa nina msaidia kupromote dera, si mnajua ni mzito sana, so alinikalia uso na hizo pia ziko hapo katika hizo mashida zenye niko nazo, na mtu asiniulize mengi sana kuhusu magari yangu ya Uber na ghorofa yangu ile nimekuwa nikijenga ghorofa from 2021, 2022 nimekuwa nikijenga magorofa, niko na magorofa. Nafikiria kila mmoja wenu mliona kama kuna ule mwenye alikuwa anaongelelea magorofa yangu akisema Peter is doing so well. Peter has a lot of businesses. Peter is doing so well. Peter is rich. Peter does so well in Nairobi. He has a lot of Airbnbs and Peter is doing so well. Peter actually even is building a building and he owns a lot of plots in Nairobi. So sitaki mtu aniulize hizo sababu hizo ni personal investments. Personal investments are my personal property. You cannot get involved in those issues. Na kuna issue ingine tena, kwa sababu nimeexplainia maneno ya matibabu na magonjwa yote yenye niko nayo. Tukirudi nyuma kidogo, nilikuwa nataka kuambia wenye wanaulizia makaratasi ya hospitali, hizi zote ndio magonjwa niko nazo. Mnazisoma vizuri? Mnaona hii makaratasi hivyo ndo vile ziko. Na poleni, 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 nimewapatia ingine the wrong one. Wait, what? I'll give you the right one. Patieni niwapee the right one. Nipatie dakika kidogo. Naoja niwapatie the right. Nataka niwapatie the right one yenye iko na ugonjwa zangu right venye ziko kutoka zote zenye nilikuwa nazo, sababu niko na vitu mingi ninaenda through. Hata kifua yangu side moja ifanyi kazi, unasikia? So ngoja nitoe watu wenye hawataki kunisupport. Kama hutaki kunisupport, utatoka tu hapa uende tu kwingine. Sitaki mtu mwenye hawezi kunisupport hapa. So sijui kama mnaweza kusoma hii vitu vile daktari ameandika. Mnaziona? Hii ni ugonjwa yangu ya kwanza, alafu hii ni ya pili, hii ni ya tatu. Niko very open, niko very open and I'm very accountable. Hizi zote ni magonjwa zangu zenye niko nazo, na hii hapa hivi chini ni signature ya daktari. Ngoja kuna hii karatasi yenye iko na nini ya ni na signature ya daktari ndio hii. Mnaona vizuri? Mnaona jina ya daktari hapo chini? Ukienda hapo kwa hospitali utampata, utampata. Gosh. Utampata jina yake hapo, uone. Unaona ni daktari yuko hapa na jina zake zote magonjwa zote yote iko hapa hivi, iko kila ugonjwa iko hapa. Na mwenye anataka stamp ya KU, I think niko na document ingine iko na stamp ya KU. I think niko na ingine iko na stamp. Nilikuwa nimesahau kuonesha, ndio hii hapa. Umeona stamp? Iko stamped. Ni legitimate right from the accounts office. Hiviti. Kila kitu iko hapa. Umeona? Nani ameona bili kila kitu? Ile document ingine nitaonyesha ndiko na date. Amjaona nini? Hii ugonjwa ya kwanza, hii ugonjwa ya kwanza ni kukohoa. Ya kwanza ni kukohoa. Ya pili ni ulevi. Ya tatu ni kuvuta sigara. Ya nne ni liver. Ya tano ni kidney ya kwanza kutoka. Ya sita ni kidney stones. Ya saba ni kuhara.
Alafu hii ya tisa ya mwisho ndio bado sijaelewa kwa sababu imekuja na vitu mingi sana. Inakuja kutetemeka na loss of memory. Inafanya na najikuna kuna sana hapa mbele. Hiyo ndio siko sure. Yeah. So okay, naona wengine wanauliza jina yangu na date. Siko baya, niko na documents mingi nataka kuwekee. Ndio patient name na date ndio hiyo. Jina yangu ndio hiyo. Umeona jina yangu iko hapo. Na ni daktari amesema kwa sababu ugonjwa yangu inaendelea hawezi kuweka date kwa sababu it's ongoing. Yaani magonjwa zinaendelea vile tunaendelea ndio vile wanazidi kuweka magonjwa hapo juu kwa hiyo makaratasi. So hakuna vile anaweza akaweka date moja yenye na nini. Ni ongoing situation. Unaelewa? Ni ongoing. Tumeelewana? So jina yangu iko hapo. I've explained to you why the date is not there. And because it's an ongoing, long-term disease with referral. And then all these are my diseases. Then this is the hospital with the stamp. If you like, you can screenshot so you can take the stamp and verify with the hospital. Hii hospitali ya kuu. Hospitali ya kuu ndio nilienda. Alafu magonjwa ndio hiyo, alafu daktari wangu ndio hii. Okay. Wenye wanaulizia PET scan nitawapatia result. Result yangu ya PET scan nitawapatia muone. Juu mimi niko very open. Msijali homa yangu ni ongoing situation. Ngoja kwanza niwaoneshe PET scan vile ilikuwa. PET scan yangu ilionyesha kidney zangu haziko sawa. Zimetengeneza shape ambayo inachunguzwa kabisa. Everything is being investigated. So nikiwaambia siko sawa, mnafaa kunibelieve. Juu PET scan yangu ndio hii, mnaiona PET scan. Hii ni liver yangu, alafu hizi ni kidneys. Kidneys zimetengeneza shape different. Shape different kabisa kushinda na shape yote, hata madaktari wako very worried. Unaona? Kuhusu vile niko amuoni ni kama ya matunda nitachukua tu, sina shida. Ya matunda nitachukua, ya chakula pia naweza chukua, but hii ni kidney zangu mbili na hii ndio kifua yangu. Hata mkiona kifua imekuwa nyororo. Na liver ndio hii, liver ndio hii. Kama kwa mfano amuoni hiyo vizuri, sijui vile naweza kujaribu kupata document ingine niwaonyeshe vile inakaa. Yangu vile senye inakaa, nataka niwaonyeshe vizuri. Siko poa. It's been a journey. It's been a very difficult journey. So naweza kuwaonyesha liver vile inakaa. Liver yangu inatoshana hivi. Alafu kidneys zime extend kidney. Nitawaonyesha tu saa hii muone vile inakaa juu saa ingine ni mzuri kuwaonyesha vile situation yangu iko, ndio mjue. Na daktari wangu wamelabel kila kitu vizuri. Mnaona? Mnaona? Kidney, liver, liver. Hivi ndio vile iko.
Hapa niliambiwa wanafaa, hapa inafaa kuwa kuna spleen, lakini inakaa waliniangalia lakini hawakuona hiyo spleen. Inakaa hiyo skana yao hiyo haikuonyesha spleen yangu. So sijui kama hii ni nini. The person taking care of me, siwezi nikawaambia hivyo because sometimes kuna watu hapa TikTok wanakujanga kuniona, watu kama Don the Con wanakujanga kuniona, wanaweza kujanga mara moja kuniona. So ile kitu yenye iko mbaya zaidi ni hii ya hii side, iko vizuri sana. Freedom, it's okay for me to cry. It's okay for a man to cry. It's very okay for a man to cry. Acha niangalie. Oh, nimeweka namba. Naona kama kuna watu wanani. Acha niangalie nimepata. God bless you guys. God bless you. Nimeona mtu ametuma 50 bob. Mtu ametuma 50, mwingine ametuma 30, mwingine ametuma, si huyu ni nani amenitumia 100 na amereverse tena, si huyu ni nani? Sijaona. Tracy anasema amenitumia 200. Okay. Siwezi fungua mdomo, nitafungua tu saida nina Lucius, nikidinya babako ndio mimi funguanga mdomo. Sahi siwezi fungua sana. Saida nadinyanga babako peke yake ndio mimi fungua mdomo. Ama wakati ile nadinywanga mkundu. Yeah. Ndio naweza kunini kufanya hivyo. Yeah. So, nani huyo amenitumia 2 shillings? Nitashukuru tu. Sina otherwise. I will appreciate anything. So, kwa wale wenye wanaulizia nini makaratasi, I provided everything. Nime provide everything that you need. I provided myself. I provided the doctor's name. I provided the hospital. I provided the dates. I provided the PET scan. I provided everything that you need. This is my situation. It's not good. Nimekuja tu kwa TikTokers kama inawezekana wanisaidie. So mi naomba tu mnisaidie. Juu siko play. Nisaidie tafadhali kama inawezekana. Mimi pia ni mtoto wa watu, mnisaidie. Hakuna aliye na dhambi kubwa kunishinda yangu. Mimi pia ni mtoto wenu, msiniwache. Hakuna dhambi, hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana. Jamani, mnisaidie. Hey, hakuna dhambi, hakuna dhambi jamani, mnisaidie. Nimeomba, asanteni. Kama inawezekana mnisaidie nikuwe sawa, nitakuwa sawa kwa sababu vitu zimekuwa ngumu kwangu sasa.
Thanks again for sending me the money so I can buy this slow cooker. Remitly made it easy to send money to your account.
Mi nimeomba tu watu wanisaidie kama inawezekana.
Like easy, I've been having difficult times. I've decided to nataka kuomba wafuasi yangu kama inawezekana. I've seen the Lord this recent times. This is I wanna bless you guys with a song. Niko wale watu wenye wanauliza kama niko na SHA. Unajua kumekuwa na shida kwa sababu ya vitu mingi ambazo nimekuwa nikifanya. So ile wakati tulikuwa unajua niko na watoto wengi, wengine hata hawajawahi patikana. So hiyo wakati nilikuwa najaribu kusafisha rada, so SHA siko, saa ingine inafanya, saa ingine haifanyi, saa ingine inafanya, saa ingine haifanyi. So siko sure. Alafu pia this is ongoing situation, so hatuwezi tukabank on SHA because unajua ni ongoing, na obviously vile mnaona hii ni international case, hii ni international referral inaenda India. You don't expect SHA to cover India. In international tunaendelea nayo nje vile inafaa kukua, kwa sababu siko sure, lakini tutaongea na kina Njugu Karanga kama tutafika huko India mapema vile inafaa. Yeah. So hiyo tu ndo nilikuwa nataka kuwaomba, kama mnaweza kunisaidia unisaidie, hiyo ndio itakuwa sawa. Kwa tunaomba watu tu wasini vutane na mimi sana, sababu mimi pia ni mgonjwa na mimi pia ni mtoto wa watu. Yeah, hiyo ni cha siko, India is being booked. Sawa. So nimesikia huko nje, Nimesikia eti Diana Rose anaongea huko nje. Ebu tumzoom tusikie kitu anasema. Habari zenu guys. Mko sawa? Now, this is what I'd like to say. Sawa sawa. Wacha sasa niwaambie kitu na nitawaambia peupe pale vile inafaa kukua. Unasikia? I don't give a fuck or a rat's about Peter Kioi. I don't. I don't care what happens to him. I don't care akikufa leo, akikufa kesho, akizikwa leo, azikwe kesho, kesho kutwa, mtondogo, sijali. I don't. There are people on this platform that I don't care what happens to them. Unasikia? Because the same same people you are currently feeling sorry for, when they were doing bad things on this platform, none of you stood up to call them out. None of you.
Hakuna mtu mmoja kwa hii platform aliwahi kusimama kumcall out when he was doing the bad things that he was doing. Because you are Africans na nyinyi ni wajinga, mna pretend ati kifo ni kitu yenye inawashtua sana. Everybody will die, including me. Umesikia? Some of us will go early, others will go later. Wengine wataenda na accident, wengine watakufa na magonjwa, wengine watanyongwa, wengine wataanguka chini wakufe. Death is inevitable for everybody. Umesikia? Wacheni niwaambie kitu. Peter Kioi has been one of the vilest people on this platform. Na mimi, by the way, I am repeating his words na ndio narudia hapa. Mimi as Diana Rose, I do not feel sorry one for a man that has no respect for women. A man that has violated women on this platform. The first case ya kubakwa yenye Peter Kioi alibaka mwanamke mbele na nyuma kwa hii platform, medical records na kila kitu mpaka warrant ikatokea, ni wanawake ndio walimlipia wakalipa victim. Women paid for Peter Kioi to be released. And women paid for the victim not to pursue the case on this platform. Mnasikia? So I feel no, yeah, hiyo ni case number one. 0 0 0 0 0 0 remorse for him. And he got away with it. The victim has never been the same mpaka leo. Amekuwa client wa Mathare. Unasikia? Kwach, iyanyo ng'ony merwa, ondoch meru. Meru onge gondochi, ondoch meru mohenyore ka guok. Ayanyi chieth. Nimesema. Na mimi sijali hata kama mtakuja hapa kujifanya. Unasikia? Now, the victim wa kwanza wa Peter Kioi has never been the same. Amekuwa mtu mwenye anaingianga Mathare akitoka. She's never been the same mentally after that ordeal. Babake akakuwa threatened, mwishowe akagonjeka hata akaaga. Now, and I'm saying again, apart from that, this same man came on this platform, akachukua time yake, mchango ambayo ilikuwa ya mgonjwa wa kansa, akakula pesa ya mgonjwa wa kansa. Mgonjwa wa kansa akatengeneza mpaka video akimbeg alete pesa ili atibiwe akiwa pale Eldoret. He did not give a rat's. Alifungua live akaanza kufanya nini? Kutusiana na mgonjwa. Mwisho wa siku mgonjwa akakufa. Hapa hapa kwa hii platform. After mgonjwa kukufa, the same same Peter Kioi akaanza kutarget the widow ya mgonjwa. Mpaka widow alikuwa amekosa school fees. Unasikia? Na rent ya nyumba. I remember Nelly Noel akifanya mchango. Mimi, wacha nikumbushe Mama Otis, mwanamke mjinga mwenye hana memory. I was a guest of honor kwa hiyo mchango. Umesikia? Na nilitoa 20,000. Takataka hii. Nilikuona ukiandika huko kwa Abundance eti ati sikukuwa kwa mchango, umbwa hii. Nilikuwa kwa hiyo mchango. Nilikuwa kwa hiyo mchango na mimi nilitoa pesa. Nilikuwa guest of honor huko nikiwa bado naenda kwa platform ya Nelly Noel. Takataka chieth. Ati nyonyonyonyonyo huku kwa guogni. Tukoda. Haya, akamaliza hiyo, tukang'ang'ana na mjane na mimi nikatoka huko, watu waking'ang'ana wakaendelea kung'ang'ana. He still did not care. Alikuja kutusiana tena. Unasikia? Apart from that, this same man, this same goon called Peter Kioi alipiga Frida hapa, akampiga vibaya, assault ikakuwa ameripotiwa, and then this same same, wacha ni kublock Vena Filter maru ter meru. Ebu mniblock huyu Vena Vena. Moderators, block this Vena Vena immediately. Peleka umbwa pale anafaa kuwa. Thank you. Aya. Nasikia? Na by the way, ukikuja hapa na ujinga utakuwa blocked. Me, I don't care. Mimi sitafuti followers. Na hii account yangu ni yangu ya US. Hakuna mtu wenu yoyote anaweza kuireport ianguke. Hakuna mwenye atawahi kuitoa na ianguke. Never. So this same same man at the same time alifanya nini? Alikuja kwa hii platform after kupiga Frida na kumalizana na Frida na kumpiga, akatafuta njia tena back again after we had committed and paid a lawyer, took his time with goons, threatened the lawyer at the parking lots in Makadara courts. Na wakamstalk mpaka lawyer.
Na wakaenda tena wakathreaten mpaka huyo Frida after we had paid the lawyer. Na hata Frida akakuwa threatened mpaka akaachana na kesi akadrop. Unasikia? Women walilipa pia ndio walimbail out of jail hapa kwa hii TikTok. Na wanawake tena ndio walimanage injustice ikaendelea kwa hii platform. Kutoka hapo tukarudi tena event ingine. This same man mnamchangia, mnamwonea huruma hapa, alienda akachukua picha ya mwanamke Facebook. A woman who had her baby and lost her baby. This man took the picture of a woman that lost her baby, brought it to us on TikTok, claimed that was his child, raised money with the dead picture of a child, another woman's child. Akatudanganya ya kwamba mtoto wake amekufa. Akaenda mpaka kwa mochari akitengeneza videos, akaenda mpaka kuchagua sanduku, ati sanduku ya mtoto mbele yetu hapa. Unasikia? Mbele yetu hapa. Ngoja kwanza, naona hizo shapes zimekuja. Wait first. Hizo shapes za kumachisha zimekuja. Akakuja kutuambia mtoto wake ameaga dunia. Mimi nikapinga, nikasema from the word go that hakuna mtoto wake amekufa. All of you, most of you walikataa kunisikia. Unasikia? Hamkukubali, mlisema ni uongo, ninamwonea wivu. Mwisho wa siku ikawa aje? Mtoto hakukua, child never existed, but he still took another woman's dead child akakuja kupost nayo hapa TikTok. This same man hapa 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 on this same same platform walienda wakaungana pamoja na Jacqueline Ombewa waka make false claims against another man eti alikuwa anabaka wanaume Nakuru. Wakatengeneza koti gushi, wakafanya mchango hapo kwanza ya kwanza na njugu karanga, wakagawa mapesa huko, walichanga pesa wakagawa pesa huko nyuma, ati huyo bibi ya njugu karanga anateswa, anafanywa nyonyo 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 nyonyo. Wakafanya hizo vitu chafu, wakafanya, wakachangisha pesa, wakakula. Unasikia? Alafu tena this same same man in his own element, the best element that he is, akaamua wanafanya hiyo story ya ati vijana kubakwa. Wakakuja kusema vile vijana wanabakwa na pasta. We pasta huyu akawekwa huko, pasta aliwekwa parwanja. Mambo ikaenda mpaka kwa TV, kwa Citizen TV, nini nini. This same same man plus his accomplices walirudi tena nyuma kinyume nyume kwenda kuuliza pesa ili wapatiwe, waache kuwekea huyu mtu pressure kwa social media. When the pastor refused to give them money, they decided to attack his church. They decided plus DCIO na huyo Jacqueline. That is what they did. Wali collude because they wanted to bribe that man, no, so that they stop talking about this issue on social media. The man stood his ground, akakataa. Then they decided they are going to go rogue, and they mobilized and went to attack a church with children and women in attendance. Started a fire where there were vulnerable children and women who were innocent, did nothing to them. And they started a fire and vandalized the whole place. This same man. Huyu huyu hapa. Nasikia? Now, those are just a few bad things that mimi, let me tell you, I feel no remorse. I don't care kama hata mtamchangia ama hamtamchangia, hainijalishi, pesa ni zenu, upumbavu ni wenu. But what I love about 2026 is that people, the chicken are coming home to roost. The chicken are coming home to roost in 2026. The chicken are coming home to roost. I love it. Mimi nimesema na nimerudia. Mwenye anataka kulia alie, na mwenye anataka kusema you are not a saint, I don't give a fuck. I did not come here to tell you I'm a saint. Unasikia? And I'm not, and I never want to be a saint. Umesikia? So hizo stories zenu za you're not a saint, go fuck yourself with them. I don't care.
I'm not here to tell you that I'm a saint. Hizo stori zenu za saint pelekeni huko kwa Ukristo wenu. Huko kwa Biblia pali mnajifanya mnajidanganya and you pretend that, oh, Christian and good. Me, I don't have that shit. Go and pretend huko. Especially Christians are the worst people ever. Mnajifanya nini? Wakristo ndio wachawi kwa hii platform. Mnajifanyia nini hapa? Ati saint. Who are you telling about sainthood here? Ni nini? Nimesema death is inevitable. Umesikia? So wacha kuniambia eti, oh, hata wewe pia. Mimi I don't care. If I die today, my friend, mimi niko na insurance ya burial. Hautaniona hapa nikikuja kuwa beg nini? Unasikia? Nikikiwa mgonjwa hapa, umewahi kuona nikiwa mgonjwa nikikuja hapa kufanya mchango? No. When I'm sick, I go to hospital because I have insurance. Umesikia? I don't do that shit. I'm not interested. Umesikia? So ndio nimekuambia mimi mchango ya Peter Kioi yenye nita take part ni ya sanduku yake. Nimeisema na mdomo yangu hapa. Na the reason why I'm saying that, Peter Kioi aliniambia, I'll never forget his words, that ataenda Bondo, aende akatombe mifupa ya bwana yangu mwenye ako kaburini. Aliniambia ataenda kaburini atoe mfupa ya bwana yangu atombeshe wakiwa na Githaiga. Peter Kioi, naomba uende ukutane na mifupa ya mume wangu. I am praying that that happens in 2026. Hiyo ndio maombi yangu. Ufikie hiyo mifupa vile ulivyotabiri na midomo yako. Sawa sawa. Nataka ifike, na ukasema utatoa mama yangu mzazi kwa kaburi, umdinye, umpee mimba. I will never forget those two statements from Peter Kioi. Sitawahi. Na naomba kama mamangu mzazi spirit yake iko, please ita Peter Kioi mapema, umkutane na yeye muongee, akujibu vile atakutombesha akupee mimba. Alisema atatombesha mamangu anizae upya. Umesikia? Na akasema atatombesha mume wangu na mifupa yake pale aliko kaburini. So nimesema hivi, the best thing for me, and I'm asking the universe to do its job. Sawa? Wacha universe ifanye kazi yake. Unasikia? Mchango ya Peter Kioi yenye ninangojea, akifa nitatoa pesa ya sanduku. Nitatoa 100,000 ku make sure anafika kukutana na mamangu na bwanangu na with dignity. That will be from me. From me. And may he suffer. May he feel pain in totality mpaka mwisho. Unasikia? Juu mimi mamangu mzazi hakuwahi mkosea. Unasikia? Mume wangu hakuwahi mkosea. Watoto wangu nao wako wazima, hata kama alisema atawabaka, he will never reach them. But for the death of my parents that are dead, my mother that is dead, and my husband, I'm saying, may the universe do its job in completion. That is what I say. Na ninaomba mimi kama mjane, kwa sababu mimi nimevaa nguo ya mjane sasa. Umesikia? Nimevaa nguo na taji ya mjane. Na wenye wataenda kupiga kelele kusema ati, oh, Diana ni mbaya. Lucifer, yes, I'm Lucifer. I'm Lucifer's wife. And I am Lucifer's concubine. Unasikia? Call me Satan, call me anything you want. But maombi yangu lazima yatatimizwa. Nimewaambia. Na wale wote pia walikuwa wanatumia jina ya mume wangu hapa kama content na mama yangu, maombi yangu yatatimizwa. Niliwaambia mtawekea masanduku kwa milango zenu na mtaziona zikiwa hapo. Nimewaambia. It shall come to pass. I will watch all of you putting coffins beside your homes. Your parents will watch your coffins beside your doors. Nimewaambia. Na msijisumbue ati kusema maombi. Those things will not work. Umesikia? It will not work. 2026 is the year of reckoning. That is it. Wale wote waliongea wakataja wafu, this is your time. Hivyo ndo vile iko. Sawa sawa. So mimi sijali watu wakichangiwa ama wasichangiwe. I don't give a fuck rats about Peter Kioi. Na by the way, sijali hata mkikuja huku kufungua my lives, mi sijali.
Hata mkifungua mseme Diana ni mchawi, hata mkisema Diana ni mbaya, does not bother me at all. Hata kidogo. Imagine haini bother. I've said what I've said. Na sina regrets. Wenye wanataka kurekod warekod, wapeleke penye wanaenda kupeleka. Nimesema mchango ya Peter Kioi yenye nangojea ni ya sanduku yake. Na nitatoa 100,000 ili azikwe vizuri, afike vizuri, akutane na mifupa ya mume wangu na akutane na mwili ya mamangu, amtombeshe azae upya. Sawa? Hivyo ndo vile itakuwa. Haraka na upesi. Sawa? Whatever it is yenye ako nayo, hizo za Temu, chekesha. Magonjwa ambayo ako nayo ya Temu yote. Unasikia? Kwa sababu tangu lini ati daktari mwenye alikuwa amekutibu before ati hana result, daktari mwenye amekutibu sahi hana anything kutoka kwa daktari mwenye alikutibu before. Ati daktari mmoja anakupata na liver problem, huyu mwingine anakupata na appendicitis na ule yako kupata nayo. Huyu mwingine anakupata sijui na shida ya mkundu na ule mwingine anakupata na shida ya washavu. Hey, hey, chekesha. And also for the sake of Nelson's wife, or Nelson's widow, the tears that she shed when we were raising school fees for her, when that money that was supposed to be for her kids was eaten, pesa ambayo ni wajane ilienda ikakunywa kwa bar, ikanunua JD. Mjane akililia mume wake apate matibabu, yule mwanaume akiwa amekaa pale with that open wound in that bed. I shall never forget that. Siwezi. Na siwezi sahau mwanamke ambaye alilose mtoto wake mdogo. Losing a baby is so sad. And then somebody takes your child, anakuja kuparade kwa TikTok ati ni wake, na anachangiwa pesa na picha ya mtoto wako. Anakunywa hizo pesa, anakula hizo pesa. Kwani mnafikiria universe imelala? You take somebody else's child's picture, mama ambaye amelose mtoto wake, unaenda unatembea na hiyo picha mpaka unadanganya watu wanakuchangia pesa na picha ya mama ambaye amepoteza mtoto wake, and you have no remorse, no regrets, and you raise money and you eat that money. Hiyo pesa lazima ikunyonge bwana, lazima, kwa sababu ni kizazi, vizazi. This man amekuwa akiattack vizazi za wanawake in the most gruesome way. How would you feel if somebody took the picture of your baby today, mtoto wako mdogo mwenye alikufa, akakuja naye kwa TikTok eti anachanga nayo? Will you be happy? Will you be happy? Is it normal? Is it even normal? Alafu ako tu hapa, ako tu sawa. Mpaka anaenda kwa mochari, anatuonesha mochari, anatuambia eti mtoto wake ako kwa mochari, mpaka anaenda pali masanduku zimewekwa. Wacha nikwambie, hata wafikishe bilioni 10, kifo lazima itakuwa. That one I'm telling you. Hata muchangishe mpaka mfike milioni 10, kifo lazima itapitia. That one I'm telling you, haipiti, haendi hivyo. It shall never go unpunished. That one I'll tell you. Take that to the bank. Ehe. Ehe. So kwa hivyo toeni. Hata mutoe milioni 10, it shall never go unpunished. Wacha mimi nikumbuke wimbo ya mjane. Ehe. Hebu ngoja. Siwezi sahau. Eh? There are three things you don't touch. A widow, an orphan. Unasikia? You don't touch those people. Kuna watu wenye hufai kuwashika cause lazima utakiona. And a child. Ehe. Na si mi napenda vile inarudishwa. Inarudishwa. Napenda. Changeni kabisa.
Mchange na mjue mnachangia maiti. Na sijali kitu mtasema, mnachangia maiti. Wacha niweke wimbo wangu wa kukumbuka vile wajane wako protected. Haya, tuombe kwa sababu tuko kwa kanisa, tuombe, tuombe. Na ninasema hivi, na ninasema hivi, na ninasema kwa sababu most of you think that we cannot pray. Unasikia? Prayer is a plea to the spiritual realm. Unasikia? Prayer ni plea to the spiritual realm. Kwa watu wenye hawajui, some of us are very spiritual. Unasikia? And we pray to anything that we believe in. We pray to everything that we believe in. We pray to our ancestors. We pray to, if you want to pray to God that you know the white God, sawa. Mimi sina connection na white God. Niko na connection na my ancestors. Sawa. Kama wewe unaombea Yesu, ombea Yesu. Mimi naombea nani? Ancestors wangu. Sawa sawa. And the universe. Sawa sawa. Those are the people that I'm praying for. Na maombi yangu ni hivi, maombi yangu ni hivi kwa sababu prayer is powerful. Being spiritual is necessary because when you're spiritual, you connect with your people, you connect with your roots and everything that it has. Unasikia? Na ninajua you are pretenders on this platform because you like to pretend. Mna pretend ati oh, nani ni msafi? Wajinga nyinyi. Kuna story ya usafi na uchafu hapa, it is facts upon facts, hakuna kitu ingine. Now we are going to pray. Nani amefunga macho? Mufunge macho, tuombe. Tunaomba and we shall use a light to pray because light is necessary. Tutaomba na moto kidogo kwa sababu moto ni necessary. We will release the smoke to go to the spirit so that the spirit can do the work that is necessary for it to do. Umesikia? Nataka kuambia vile mnafaa kuomba spiritually because some of you don't know. Light, power, fire, very important when you're praying to your ancestors. Unanisikia vile nimesema? Mumenielewa vizuri? I'm teaching you how to pray. Unatumia moto kuomba. Haya. I hope live yangu haitaenda. Haya. Tuombe sasa. My dear ancestors, The ancestors that reside in Kamasingri, but Nam Lolwe, Kokong'o Lunga Kamasingri. The ancestors and the roots of Nyarokong'o Agutu Matara, Nyagi Rispa, Nyagi Silvia, Nyarug Peres gi Katurina. My dear ancestors that reside from Kachok Mwalo koni, mopong' kar Opong'o Bur, from Ndhiwa to the Gots Kojowi, kwaduogo piny mwalo Ratang', mwadonj mwalo Kotieno Kanyawina. My dear ancestors, those who have gone, and to my humble and lovely Juliana grandma. Sawa. My ancestors, you know the pain that a widow has gone through. You know the pain that a widow has gone through. You know the pain of reviving the death. You know it. My dear ancestors, all I ask for is death. I'm not asking for much but death. May it be painful, may it be slow. That is what I ask for. May it come as you please. May it go from generation to generation. If I was wronged, may it come tenfold as it should be. May suffering ensue. May nothing come good in the ways of those who touch the lives and the spirit of my Mama Joyce. Those who mentioned my mama in this platform, may they have caskets aside their homes. May they also lose their mothers if they have mothers. May their children be orphans, as I was. May they be widows. May their mothers lose their husbands. May their sisters lose their husbands. That is my prayer. My dear ancestors, Kajakoch, Kanyawino, jomoa duto te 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 te, alamonu. Kamoko majni, adwa ni owuogi, odhiyo, kanego majni, akwayo mondo odhiyo, ochopi, olim ng'ato ang'ata moseluongo nying chuora e platform ni. Kendo olim maber, ma pi wang' gi ne chwer nyaka chieng'. Akwayo atieko to tinda. Nimemaliza. Haya, asanteni sana. Wacheni mimi nitaenda vile nimemalizana nayo. I hope you guys. Ati uzuri you are not God. Which God? Huyo God wako ako wapi? Saa ile huyu mtu ako mgonjwa. Mnaitanga God. God wako wapi? God alikuwa wapi kidneys zikikuwa mbaya? Ati God. Which God are you talking about? Huyo ni yule God wenu mwenye ameacha watu Afrika wanakaa njaa. Ama which one are you talking about? The white God. Wajinga. Ati God, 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 God. You've been brought for a Bible na watu weupe ati unasema God. Kichwa pomblo. Ati unasoma kitu mtu weupe alipanda boat akakuja akawafundisha and then you stopped praying to your own gods. You are a fool. Haya, si tumemaliza? Haya, sasa endeni mkalie, mkasema everything yenye mnataka kusema. I don't care. I've done what I've done, I've said what I've said and I'm done. Sawa sawa? Ehe. Hivyo. Kwaherini, mshinde poa, tukutaneni huko penye tunafaa kukutana. Sawa sawa? Thank you. By the way, I don't care about what you'll say. Let me just make that clear. Hata mupige nduru, hata muende muombe, hata mkate mavichwa za kondoo. You will not stop what is coming. Yes. Haya. Kwaherini. Be good. Oh, Mini Love is saying I look good. Yes, I do look good. I feel good. I love it. Mnaona? Tulisemanga matiti mbele. Lina, sasa unaniita umbwa na we mwenyewe sura yako ni kama umbwa. Nikiangalia hii profile yako uko na sura kama ya umbwa. Lina. Lina, take care of your face, please. Unaniita umbwa na nikiangalia uso yako unakaa kama umbwa we mwenyewe. We mwenyewe unaita mtu umbwa na ni profile picture yako inakaa kama ya umbwa. Jameni, respect yourself yawa. Ah, si ujipende hata kidogo. Haya, tukutane huko nje. Sawa sawa guys. Thank you, mimi nimemaliza. Oh, sawa Milly Grace. Take care of yourselves. Kwaherini. Sasa mwanze kunichukia fresh. Niko sawa nayo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.